Mvua kubwa zinazoendelea kunyesha jiji hili la Dar es Salaam zimezua tafrani kwa wakazi wa jiji hili lenye wingi wa watu na lenye kusifika kwa biashara. Usafiri wa umma maarufu kama mabasi ya haraka yanavunja safari zake za kuingia katikati ya mji, baadhi ya njia nazo zikifungwa na kusababisha msongamano mkubwa wa magari.
Kwa kweli hali ya leo inatisha. Usafiri kwanza ni mgumu kutoka Kimara mpaka mjini, hamna usafiri. Na hali hapa Jangwani kweli inatisha, tunahitaji msaada.
Katika dhiki hizi za mvua, wapo walioweza kuneemeka kwa kubuni usafiri wenye kuleta matumaini, lakini kwa wanafunzi hali ilikuwa mbaya kwa safari ya kusaka elimu.
Hapa tulikuwa tunaenda shule toka asubuhi. Hapa maji yamepungua, maji yalikuwa mengi vibaya mno. Sasa tuliposhindwa kuvuka tukarudi kwanza tumekaa kaa.
Sababu sababisha kuhamisha shughuli zetu hapa ni kutokana na hali jinsi ilivyojitokeza. Watu wanataka kwenda mjini kufanya shughuli zao, lakini sasa wamekwama kwa njia moja au nyingine, maji ni mengi.
Kama unavyoona ni eneo la Jangwani ambalo wananchi kawaida huzoea kupanda usafiri wa mwendo kasi na kupita, lakini leo hii ni usafiri mkubwa ambao unatumika, ni usafiri wa guta. Hapa kijana amenipakia katika guta na ninaelekea Magomeni kutokea Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam.